Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu Sibuka na pia unayenisikiliza kupitia Lindi FM 87.5, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kijana kila Jumatano saa 10:30 na kila Jumamosi pia kinarudiwa kipindi hicho hicho cha vijana saa 10:30. Nikukaribishe sana sana. Na takriban wiki mbili ambazo zimepita tumekuwa tunajifunza kijana na mahusiano. Kijana na mahusiano, na anayesema nawe hapa ambaye unamuona na kumsikiliza kupitia Lindi FM ni Mwalimu Justus Sebastian, na niko hapa EAGT Nyamkazi chini ya mchungaji Dr. Winfrida James. Nikukaribishe sana sana, na kabla tujaendelea niweze kushukuru sana askofu wetu mkuu Brown Mwakipesile daktari. Tunafurahi pia kwa uongozi wake mahiri na msaidizi wake. Tunafurahi sana kwa ajili ya kazi ambayo wanaifanya kutulea sisi vijana na kutuongoza katika maadili mema. Asante sana pia katibu wetu mkuu Askofu Daktari Mwizarubi, tunashukuru sana kwa sisi vijana kutulea, na katibu wetu na mweka hazina Askofu Dr. Ngonja, tunashukuru sana kutulea sisi vijana, na bila kusahau baraza la uangalizi wa kanisa letu la EAGT. Namkumbuka sana Daktari Askofu Dennis. Tunafurahi pia, lakini pia asante sana mkurugenzi wetu wa MIMA, yani miradi mipango na maendeleo, Profesa Binagwa. Tunafurahi sisi vijana ambao EAGT inatulea tuweze kusimama baadaye kwa ajili ya kanisa wakati wazee wetu nguvu zitakapokuwa zinaisha, waweze kanisa likasimama katika imani na katika mafundisho. Mimi kwa kazi yangu ni mwalimu kwa taaluma na katika kanisa ni mzee wa kanisa. Nikukaribishe sana sana kwenye kipindi hiki cha Kijana Mahusiano. Asante. Takriban wiki tatu sasa nimekuwa nafundisha kijana mahusiano. Kijana mahusiano, na nimekuwa nafundisha kwa nini tufundishe mahusiano. Naomba nipitie haraka haraka kwa nini tufundishe mahusiano. Kwa nini mzazi mruhusu kijana wako afuatilie kipindi hiki, au kwa nini we mzazi uweze kusema na kijana wako juu ya mahusiano. Juu ya mahusiano. Nikisema juu ya mahusiano, kuna maneno kama matatu ya kijana kuelewa. Lazima atambue wakati upi sahihi wa mahusiano. Ngoja niseme neno hili, kwa nini atambue wakati upi sahihi wa mahusiano? Siku hizi kuna ni shida, ni tofauti na kipindi ambacho miaka ya 90 kurudi nyuma. Kipindi cha miaka ya 90 kurudi nyuma ni tofauti na miaka ya 90 na kitu kuja mpaka sasa hivi. Sasa hivi ni kama mahusiano ambayo tulizoea kuita sisi mahusiano ya kimapenzi, ambayo ni kosa, ni dhambi kabisa. Kizazi hiki kimeageuza sasa. Mzazi nisikilize, kinaita uchumba. Kinaita uchumba. Mtoto wa darasa la 7 eti ana mchumba. Mtoto wa form 2 eti ana mchumba, anachumbiwa. Yaani vijana wakija hawatumii lugha nyingine. Ina maana kuna lugha zimegeuzwa sasa. Kwa hiyo kwa tusipofundisha kutambua wakati ni upi, mtoto hawezi kuelewa, kijana hawezi kuelewa. Na tukisema kijana kwa sheria ya nchi yetu kuanzia miaka 15, lakini pia na kwa TV yetu Sibuka na redio yetu Lindi FM tunasema umri wa kijana ni kuanzia miaka 15. Haleluya. Ni ukaribishe kwamba lazima tufundishe kijana atambue wakati ni wakati gani. Kwa sababu pasipo kufundisha wakati sahihi ni upi, leo lugha inayotumika ni mchumba mchumba, la saba mchumba, la tano. Nimeona maajabu sana. Barua kwa mchumba. Sisi ni walimu tunafundisha na tumefanya utafiti, nafanya utafiti, ninagundua kwamba lugha zinabadilika. Sasa ni lugha ipi ya mtoto kujua kwamba ni lugha sahihi, wakati upi sahihi? Lazima mtoto aweze kufundishwa, kijana aweze kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mabadiliko ya mitaala yetu katika shule. Nakumbuka baada ya kuingia janga la ukimwi, mitaala imefundisha vitu vingi, fundisha namna ya kujikinga. Mtoto wa darasa la 5 la 6 anajua hayo mambo. Sasa sisi kanisani, sisi watu wa rohoni, tukikaa kuhubiri tu eli wenye moyo safi kwa kijana ambaye anafundishwa mambo fulani, kwa sababu ukimwi umeingia, magonjwa yameingia, lazima wafundishwe. Lazima wafundishwe. Wengine wazaliwa nao, wengine ni vijana katika kucheza huko. Sasa kanisa au sisi walimu tusipofundisha kujulisha wakati, kujulisha kufunguka, wakati ni upi, namna gani, kujua mchakato Wakati ukifika mchakato sahihi ni upi, mchakato wa kiroho. Maana mwingine atafikiri huu ndio utaratibu wa kwenda, kwa sababu vijana wanadanganyika na kudanganyana. Ndicho kipindi kama hiki cha kijana mahusiano kinafanya mambo hayo. Lakini namba tatu, lazima ajue mtu sahihi ni upi. Mtu sahihi sasa na imani yetu tulionayo, mtu sahihi wa kuingia, mchakato ni upi wa kwenda kupitia, wakati ni upi sahihi. Mambo matatu ya kufundisha ambayo mzazi anafundisha au kipindi hiki tutafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mahusiano, nisema mahusiano ubeba, mahusiano ubeba hatima ya mtu. Yani mtu, mahusiano ni kama container linabeba, ni kama gift paper linatunza zawadi. Taaluma ni zawadi, udaktari, uinjinia, ualimu. Nilisema hakuna mwalimu anakaa darasani, hakuna daktari anakaa hospitalini. Hakuna daktari anakaa hospitalini. Hakuna profesa anayekaa huko kwenye lecture theaters. No, hakuna. Kila mtu hakuna rais anakaa Ikulu tu, hata Ikulu akikaa Ikulu inakuwa familia. Inakuwa familia, enzi ile inageuzwa kuwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakaa kwenye familia. Na tukisema familia tayari tumeshatengeneza mahali pa kumshikilia. Sasa familia maana yake sasa mahusiano. Sasa mahusiano yakiwa mabaya, Mithali inasema ni heri kukaa katika nyika kuliko kukaa kwenye nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi mchokozi. Neno gumu sana. Maana yake nini sasa? Inasema mtu aliyefanikiwa kimahusiano hata kama na changamoto za mapito ya kiuchumi, maana nyumba pana heri kukaa nyikani. Maana yake huyu mtu kikawaida nyikani mahali hamna malisho, hamna ustawi mzuri, lakini anasema heri kukaa huko kuliko kukaa kwenye nyumba pana, yani bangalo, pamoja na mwanamke mgomvi mchokozi. Anaongelea mahusiano kwamba mtu aliyefanikiwa kiuchumi akatengeneza aseti zake, akamiliki, akawa mtaalamu, lakini akawa na familia mbaya, anasema anazidiwa na anayekaa nyikani. Fikiria, sio ni Mithali 29 mstari wa 19 na Mithali 29 21:9 imerudia. Na Biblia ikisema imemaliza. Biblia ni kitabu chenye misingi ya kanuni za maisha ya binadamu kutokana na akili ya Mungu muumba mbingu na nchi. Yani neno la Mungu ni akili ya Mungu. Leo naposema na wewe, nasema na wewe kwa akili ya Mungu, akili sio goshiwa. Sasa haijalishi una PhD, masters, diploma, certificate, cheti la saba, la nne, whatever. Neno la Mungu linapokuwa limekuja ni akili ya Mungu. Sasa mimi hapa nafurahi sana tunapotumia akili ya Mungu, tunakuwa tumekuwa kwa level ya juu ya ufahamu na uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwenye akili yake anasemaje? Mtu kukaa nyikani ni heri kuliko kukaa kwenye nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi mchokozi. Manake ukikosea katika mahusiano, hata ujuzi wako wa kitaaluma, ujuzi wako wa daktari, ujuzi wako wote wa dereva, engineer, pilots, kama ukikoroga kwenye eneo la mahusiano, Biblia inasema wewe umechemka sana sana. Sasa kwa sababu wazazi tunasomesha, na mimi nasomesha ni mzazi. Yes, wazazi mnatamani watu wenu wawe maprofesa, madaktari, mainjinia, ni mema na ni baraka. Ni Mungu anasema tumshike sana elimu, tusimwache aende zake, ni kiroho. Lakini ni muhimu sana, tumesahau eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano kulifundisha, tunafundisha kwenye level ya uchumba tu, uchumba na lazima lijengwe toka mtoto anapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na TV yetu Sibuka na Lindi FM 87.5, vipindi kama hivyo vitakujilia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Haleluya. Haleluya. Sasa nimesema tunafundisha mahusiano kwa sababu mahusiano yanabeba hatima. Lakini pia nilisema tunafundisha mahusiano kwa sababu mahusiano ni uwanja wa vita, ni uwanja wa vita wa hatima za watu pia. Uwanja wa vita wa hatima za watu. Slaying ground, slaying uwanja ambako hatima za watu zinachinjwa. Slaying ground, sehemu ya kuchinjia hatima za watu. Tutakuja kuona mbele tutakapoongea na vijana moja kwa moja, tutakuja kuelewa kwa nini vyuo vikuu wanasema kuna uharibifu wa maadili, vijana wanakuwa wahuni, maraya nini. Tutakuja kusema ni kwa sababu vyuo vikuu ni crossing, ni eneo la daraja la kuvuka kuingia kwenye hatima. Kwa hiyo adui ameweka majeshi mengi. Lakini pia vyuo vikuu ni pale ambako vijana wengi wanapata uhuru wao. Ametoka kwenye advance, tunamlea kwa sheria. Mimi ni mwalimu nafundisha uchumi advance, tunamlea huku kwa sheria, siende huku sasa chuo kikuu anafunguka, anataka kuwa kama mwana mpotevu, hataki kukaa chini ya sheria ya wazazi wake. Aliyesema na Luka 15 mwana mpotevu anasema nipe sehemu naye niangukia, akapewa, akauza, akaenda sehemu nchi ya mbali, sehemu ya nchi ya mbali, akatumia miliki yake kwa maisha nini ya uasherati. Kwa hiyo alikuwa anataka awe huru, Afanye maisha hayo ya uasherati. Sasa nataka kusema nini? Elimu ni muhimu sana huku chini. Elimu ya mahusiano ni muhimu sana kwa vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wamesahau, tumesahau sana elimu ya mahusiano. Sana tu. Sana tu. Nikisema naelewa kwa research sana tu. Lakini TV yetu Sibuka na Lindi FM tutakuwa tunaongea na tumekuwa tukiongea. Walimu waliotangulia na mimi leo naongea, nimepata neema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sababu nyingine ya nne nilisema tusipofundisha mahusiano tutakuwa na uzee mbaya. Uzee mbaya. Wiki iliyopita tulimuona Rutu. Mwanzoni kabisa tulimuona Rebeka. Tulimuona Rebeka kitabu kile cha Mwanzo, sitarudia maandiko. Tulimuona Rebeka akimwambia mume wake Isaka. Anamwambia kama Yakobo ataoa mke kama alivyooa Esau katika binti za makabila ambayo alikuwa anakaa, anasema kuishi kwa mfano nini? Nirudie mstari huu afu nitaendelea mbele. Nitaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu kinarudiwa Jumamosi pia saa 10:30 na Jumatano huwa kinakuwa hewani kama ilivyo leo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natafuta mstari huo kwa sababu tunapoendelea mbele nataka twende pamoja. Wale ambao mlikuwa mkifuatilia kipindi hiki nyuma, nataka twende pamoja. Nataka twende pamoja. Haleluya. 27 Mwanzo ule mstari wa 46. Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama awa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Mama, ukisoma Zaburi ya 90 na Zaburi ya 90 inasema uzao wa tumbo ni thawabu. Zaburi ya 127, samahani, mstari wa 3 inasema uzao wa tumbo ni thawabu. Thawabu maana yake zawadi. Lakini mama Rebeka anasema sasa haoni zawadi. Anasema kama na Yakobo alikuwa na watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo. Sasa anasema na Yakobo akitwaa mke kama huyu pacha kaka yake Esau, kuishi kwa nifani, haoni zawadi. Kwa hiyo thawabu, zawadi ya uzao inaweza ikaharibiwa, yani uzao, mahusiano yakaharibu zawadi tuliyoipata kutoka kwa Mungu ambao ni watoto. Na mahusiano yanaharibu zawadi, yanaweza karibu chini ya karibu huko juu. Nitakuja kusema kwenye ninapoendelea. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 ule mstari wa 29, Luka 23:29, ngoja nisome neno hili hapa. Naongea tusipofundisha mahusiano sitakuwa na uzee mbaya. Na narudia kwa sababu hii point nilisema mwanzoni, tukamwona Rutu alipozeeka alizeekea mapangoni. Rutu alizeekea mapangoni. Rutu ambaye alikuwa na uhusiano na Ibrahim. Baada ya kuangamiza Sodoma na Gomora, tunamwona Rutu akizeekea mapangoni. Kimbia mapangoni na mabinti zake wawili. Hajafikiria juu ya mahusiano yao, akusema nao juu ya mahusiano yao, japo mwanzoni alikuwa amechumbiwa akiwa Sodoma, lakini alipopita mapito magumu ya uchumi, mapito magumu ya kuacha mke wake nyuma, akakuwa na huzuni kubwa, akaona afadhali akamejinamia kwenye mapango. Akuongea juu ya watoto wake, juu ya maisha ya mahusiano, akufikiria kwamba angewapeleka hata kwa Ibrahim wapate waume waolewe na mabinti, kwa sababu alikosa muongozo mabinti zake wawili. Rutu akasema hakuna mtu kuwa na sisi kwenye mahusiano, basi tulale na baba yetu. Akamlewesha baba yao wakazaa naye. Rutu akamaliza katika hali ambayo ni sio nzuri. Tuliona hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunamwangalia, nimesema Rebeka unamuona, anamwambia Isaka kuishi kwa nifani. Manake mahusiano ya watoto wake anayangalia. Kwa nini aseme kuishi kwa nifani? Tutaongelea tena hapa uzee mzuri au uzee mbaya. Haoni uzee mzuri, anaona uzee mbaya katika uzee wake. Yesu alisema kitabu cha Luka sura ya 23. Luka 23, Injili ya Mtakatifu Luka.
ile sura ya 23. Sema neno gumu sana, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ambalo litatokea nyakati zetu hizi na limeshaanza kutokea, na eneo mojawapo ni eneo la mahusiano. 23 ule mstari wa 29, Biblia inasema ukianzia 27, hiyo 23 Luka, tuanzie 27, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Yesu anawaambia wanawake, msinililie mimi. Anasema kuna wakati utakuja, na neno la Mungu ni la ajabu sana. Hakuna andiko hata moja ambalo halitatimia kwenye kizazi hiki mpaka yote yatimie. Kwa Yesu anasema kuna wakati ambako, na waliokuwa wanamuombeleza Yesu wanamfuata nyuma walikuwa ni wanawake, wanamlilia sana, wanaangalia mateso yake, uchungu wa kuzaa ikawaingia, wakaona huyu aliyebeba msalaba, wakamtafsiri kibinadamu kwamba mama yake aliingia leba, mama yake alipushi, mama yake alinyonyesha, kwa nini anampata? Wakawa wanaomboleza sana sana. Yesu alipowageukia akataka mateso yake na mauti yake waitafsiri kwa ajili ya kizazi chao, akawaangalizisha kizazi chao. Anawaambiaje? Msinililie mimi, bali jieni wenyewe na watoto wenu. Kwa nini? Utakuja wakati ambako kuzaa hakutakuwa heri, kunyonyesha hakutakuwa heri. Fikiria, Yesu aliongea na maana gani? Nimetangulia kusema uzao wa tumbo ni thawabu, sawa sawa na Zaburi 127 mstari wa 3. Thawabu maana yake ni zawadi. Sasa Yesu anasema kuna wakati utafika ambako zawadi ya mtoto haitakuwa ya muhimu sana. Na nasikitika sana kizazi changu sasa hivi tunapitia kwenye kipindi hicho, yamkini tumeshaingia, ambacho mtu haoni thamani ya uzao. Haoni thamani ya uzao. Na nitakwambia uthawabu wa mtoto utakuwepo baadaye pia kwenye uzee, kwa sababu unamwona huyu Rebeka anasema kama na Esau na Yakobo akikosea, kuishi kwangu kwanifani, manake ni kama kuzaa kwake alitoka bure. Kwa nini atamani kuondoka duniani? Je, misingi yake ya uzee ni watoto? Ndio, ndio, takuonyesha maandiko. Maana nimesema tusipofundisha mahusiano tutakuwa na uzee mbaya, uzee mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tusipofundisha mahusiano tutakuwa na uzee mbaya, kukosa nguzo za kusimamia maisha yetu, nguvu zinapokuwa zimetuishia. Zaburi ile ya 90 mstari wa 12, mstari wa 12, Zaburi ya 90 ule mstari wa 12, kuna andika ambalo tumependa sana na huwa tunalitumia sana. Daudi alitembea na Mungu mpaka akamsihi Mungu jambo hili. Zaburi ya 90 mstari wa 12, Biblia inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Daudi anaomba katika ombi lake, anamwambia Mungu atujulishe. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, si kwamba Daudi alikuwa ajui kwamba ni birthday ya ngapi amefikisha, yaani kujua kwa hesabu mwaka wa kwanza huu na miaka 15 au mwaka wa 40. Si kwamba Daudi alikuwa ajui. Hakuna mtu anashindwa kujua. Daudi anaposema utufundishe kuhesabu miaka, si kwamba anashindwa kujua na miaka mingapi. Hata mimi najua miaka yangu, na wewe unajua. Alikuwa anaomba kitu gani? Anasema utufundishe, utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Daudi anasema nini? Anasema hivi, Mungu tusaidie tujue kila kipindi cha kuishi cha umri kinabeba nini.
katika macho yako na ufahamu wako. Kila kipindi cha kuishi ndani yake wewe Mungu unaona kimebeba nini, ili sisi tukiishi hicho ulichokikusudia ndipo tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Matendo ya Mtume 13 inasema Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu kwenye kizazi chake alilala. Maana yake nini? Alijua kwa nini anaishi, na kila level ya kila hatua ya ukuaji alijua. Angalia kitu ambacho Daudi aliomba. Mojawapo, Daudi alijua uzee una hatari. Zaburi ya 71 mstari wa 9. Kizazi changu kinakataa uzee, kinakataa uzee. Nilisema hakipendi kuzeeka. Yaani hataki kuzeeka eti. Ona bibi wa miaka fulani anapiga wigi, naweka lip balm, ne? Anajiweka hataki kuzeeka. Anavaa, hataki kuvaa kanga, kujifunga kama mama zetu zamani. Alikuwa mama anasema hapa nimezeeka. Wazazi, kizazi cha sasa hivi hakitaki. Shangaa mzee amepiga mzee anapiga wave, si wave, si nini, anaweka nani, anaweka nani nywele zake zionekane kama zimezeeka, ana mvi. Wakati mvi ni heshima. Mvi za uzeeni ni heshima, hataki zionekane. Hii ni hatari sana. Hatari mno, kizazi changu hakitaki. Na kwa sababu hiyo hakitaki kujua kinaenda wapi. Na sisi kupitia TV yetu Sibuka na Lindi FM tunaongea haya. Tunaongea haya. Daudi aliona, Zaburi ya 71 mstari wa 9, Daudi anasemaje? Anasema hivi, usinitupe wakati wa uzee. Mungu alimfundisha Daudi kama alivyosema Mhubiri, nafikiri sura ya 10 au 11, sijaangalia vizuri. Anasema wakati wa uzee mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla za siku zilizo mbaya. Wakati wa uzee ni siku mbaya. Unacheka meno inakataa kujipanga. Unakataa. Yani Daudi alijua na Mungu akamfunulia wakati wa uzee ni wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Sasa mimi nasema tusipofundisha mahusiano sitakuwa na uzee mbaya. Nisikilize mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. Ninaongea haya katika neema ya Mungu kukwambia wewe unayenitazama na unanisikiliza. Daudi anaomba anasema usinitupe wakati wa uzee. Halafu anasema nguvu zangu zipungukapo usiniache. Nani anaona hicho? Tukiwa tunahubiri kama tuna nguvu tunarukaruka hatuelewi. Hatuoni uzee. Sasa mimi nasema kama kuna eneo ambako Mungu amekusudia uzao wa tumbo utubebe, ni wakati wa uzee. Ni wakati wa uzee. Nitakupitisha kwenye maandiko. Kwa hiyo tusipofundisha mahusiano, watoto wetu, vijana wetu wakaoa isivyo, wataoa kweli, wataoa. Hata Esau alioa. Hata Esau alioa. Tumeona kwenye maandiko. Tena alipoona wazazi wake hawakufurahia, ile Mwanzo 28, hawakufurahia na wake wa Wahiti aliyokuwa ameoa wawili, akaenda akachukua mtoto wa Ishmaeli akamleta ndani ya nyumba. Fikiria, ni hatari. Unaona Yakobo anaenda kuoa alikoelekezwa na wazazi. Nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Wakati wa uzee. Wakati wa uzee. Wakati wa ajabu sana. Wakati ambako tenzi haiwezi kuimbwa. Wakati ambako unaweza kuletewa Mungu mwingine ukamwabudu. Ndio maana Mungu alinena na Suleiman mara tatu, anamuonya juu ya mahusiano. Na alisema kabisa kwamba, na Biblia inaonyesha Suleiman alikengeuka mwishoni, wake zake walimgeuza mioyo alipozeeka. Nguvu zinaisha za misimamo ya imani. Inategemea wanaokuzunguka. Nani anakuzunguka sasa? Anaabudu nini? Ana imani gani? Hatari sana. Sasa lazima tufundishe mahusiano. Watoto wetu waoe katika imani. Imani sio tu mke. Hayo nitayaongea na vijana nitakapoanza kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa Daudi anajua wakati wa uzee ni wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Kuna kipindi wakati wa vita, Daudi wakati amezeeka zeeka bado nguvu zinaisha, alienda kupigana vita kidogo, jamaa muue. Wakamwambia chonde chonde jeshi lake, usitoke na sisi, wasije wakakuua. Wakaizima taa ya Israeli. Wakasema wao jeshi lake likifa hata wangapi sio shida, lakini yeye asije akaizima taa. Maana Daudi nguvu zimeisha. Pamoja alikuwa na nguvu akiwa kijana akamuua Goliathi. Akiwa kijana akapigana vita ya Mungu na nguvu ya Mungu ikiwa juu yake. Sasa amezeeka. Kuna uhusiano wa uzee na nguvu za kiroho pia. Sasa tusipofundisha mahusiano ni hatari. Unaweza kujikuta baadaye kuimbishwa tenzi ya rohoni, unaimbishwa kitu kingine cha dini nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, mtumishi wa Mungu naye niangalia. Nataka kusema nini sasa? Ni muhimu watumishi wa Mungu tuwekeze. Tuna nguvu. Na nimesema kuna kitu kingine wazazi wanakitumia. Kwa mimi nakufundisha na kusomesha tu. Yeah. Nakusomesha tu.
Tajali maisha yako. Ni laana ya kujilaani kwamba sitazeeka. Wewe unafikiri utazeeka na account bank hizo zimekaa. Alafu mchukue mtumishi ukamlipe atoe hela. Password unampa yeye. Password unaielewa? Naielewa password wakati huu? Au hatujajipanga kuishi mpaka uzeeni? Mimi namuomba Mungu sana nizeeke. Nione nashindwa kuinua mkono. Nataka nione muujiza huo. Nataka nione muujiza huo. Nataka nione muujiza huo. Na utamani, lakini uzee mwema. Natamani nione. Haleluya. Kwa hiyo inasema tusipofundisha mahusiano ni kama tunajipanga tusiombe Mungu tuzeeke. Ni kama tunajipanga hatuoni uzee wa mbele. Hiki kiburi cha kusema unajua nini? Kuna watu wanajipima na maisha ya Ulaya ya wapi? Acha maisha ya huko. Naongea na wewe katika Biblia. Naongea na wewe katika Biblia. Hujaona wazee, sema Ulaya sasa. Sema Ulaya kwamba wazee wanazeeka mpaka miaka mingapi na wakati wao wana watoto. Huoni wanaoa vijana? Huoni wazee wanaoa vijana Ulaya? Mzee wa miaka 90, binti wa miaka 25. Kwa nini? Anajua anachokifanya. Anajua. Maana yake nini? Maana yake nini? Uzee unahitaji kuangaliwa. Sasa sisi itakuwa hivyo kwetu na kizazi chetu? Hapana. Lazima tufundishe mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Daudi alijua wakati wa uzee ni wakati wa hatari. Nakumbuka kipindi fulani kwenye Biblia, wakati Daudi amepigana vita, amekimbizwa mtoto wake Absalom, akapokelewa na mtu aitwa Abimeleki, nafikiri Abimeleki au Yemeleki. Huyo mtu alikuwa ni mtu aliyemkirimu sana Daudi, akamuhifadhi. Kipindi Daudi anarudi sasa, anarudi kwenye ikulu, akamwambia avuke naye Jordan waje wakae Yerusalemu. Yule jamaa alikuwa amemtendea mema, yule baba alikuwa ni babu, umri umeenda kama miaka 80 na kitu kwenda. Yule alimjibu Daudi akasema, sasa unanipeleka wapi? Je, mimi naweza nikafurahia harusi ya nani, sherehe? Naweza nikafurahia muziki? Tazama uzee wangu. Yaani jamaa amezeeka. Anasema hawezi kusikia ladha ya muziki, akautafasiri katika furaha. Hawezi kufurahia chochote, maana umri wake umeenda. Sasa umri huo ndio umri ambao kama tumewekeza vibaya katika mahusiano, aya yanakuwa natamani mtu anatamani aondoke duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Rutu, mtu ambaye aliwekeza kwenye mahusiano. Rutu, mtu ambaye aliwekeza kwenye mahusiano akawa na uzee mwema. Niliahidi nitakuja kuonyesha. Tunamuona Rebeka na Isaka wanaponea mtoto wao mmoja, lakini tumwangalie mtu ambaye aliwekeza katika mahusiano na akamaliza vizuri, akazeeka huko na tabasamu. Cheka meno ni mawili tu mdomoni. Unajua tukizeeka tunarudia ujana. Mtoto anapokuwa unaona ana meno mawili mdomoni. Sasa mtu ukizeeka meno yanabaki mawili. Mtu anacheka na meno yatoke. Hapo kama una wazee, mzee uliwekeza vitu kwa wajukuu zako, mjukuu anakusumbua sumbua. Haufi haraka hisi. Mjukuu anakurudisha ujana. Nitakuonyesha maandiko. Haleluya, haleluya. Mpenzi mtazamaji wangu, tunayatamani sana haya mambo. Lakini kama hatuwezi kujua tuko umri gani, tunaelekea wapi, tuwekezeje kwenye vijana wetu? Ni hatari. Wewe unazeeka unakwenda. Baba mmoja alimpiga risasi mkwe wake. Mkwe wake aliyemuoa binti yake. Amemsomesha, amemhangaikia kijana, amemuoa binti yake afa anamsumbua sumbua. Baba mkwe akaingilia kati, piga risasi. Baba aliishia ndani. Fikiria unampiga mkwe risasi. Kwa sababu mtoto wako umemhangaikia. Mtoto wako umesomesha. Mtoto wako ulikuwa unabeba na kunyea unahangaika naye. Alafu kijana anakutana naye anamuoa tu, alafu anamtesa. Na wewe ni mwanaume. Baba, ndio maana wengi mnasema mwanangu nakusomesha akikusumbua rudi. Hiyo sio tiba. Kikusumbua rudi. Wengine mnawekea watoto account kwamba ndoa ikimsumbua nimekuwekea account hiyo. Jamani, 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 jamani. Sisi wenye haki ya Mungu, wana wa Mungu, hapana. Hapana, hapana. Haipasi kuwa hivyo watumishi wa Mungu. Haipasi kuwa hivyo wana wa Mungu. Kitabu cha Lutu. Kitabu cha Lutu. Taenda haraka haraka sana. Ndio nataka kuonyesha mfano wa mtu aliyekuwa na uzee mwema kupitia mahusiano. Sura ya kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Kaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanae wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanae wawili Maloni na Kilioni, wa Efrati Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanae na mwanamke akasalia na wanae wawili. Wametoka nchi ya Bethlehemu ya Uyahudi, nchi ya Yuda, Israeli, wameenda Moabu. Naomi akiwa na mume wake Elimeleki na watoto wawili, Marioni na Kilioni. Wameingia katika hiyo nchi, wamekaa tu kidogo kwa sababu ilikuwepo njaa katika Bethlehem. Bethlehem manake nyumba ya mkate. Sasa mkate umekosekana, wanaamua kuondoka, watafuta riziki. Wakiwa katika nchi ya Moabu, tayari Naomi anafiwa na mume wake. Baadaye sasa akiwa kwenye ujana wake, nao watoto wake wawili nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Jina moja aliitwa Orpa na jina la pili ni Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Miaka 10 wakiwa wamekaa, akiwa mjane, vijana wake ameoa wake wa Kimoabu. Sikiliza, wakafa au Maro na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanae wawili na mewe pia. Hii ni habari ngumu sana, habari mbaya sana, mbaya mno. Ndio maana huku mbele anasema alitoka akiwa amejaa, Bwana amemrudisha mikono mitupu. Naweza kuona huyu mwanamke ambaye ni Mwisraeli anafiwa sasa mume na watoto wawili, na watoto hao walikuwa wameshaoa, wanamwachia wakamwana wawili wawili, kamwana wawili. Fikiria sasa, sijaelewa kama wakamwana ni Kiswahili cha kwako au cha kwetu, lakini najua ni Kiswahili tunakitumia. Wakamwana wawili, vijana wake wakafa, Mario na Kilioni, mume kafa, mama ni mjane. Sasa kisoma maandiko, ndipo alipoondoka yeye na wakweze. Wakweze ndo wakamwana, wakweze, ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili, yani wakamwana wake wawili, wakweze pamoja naye, wakashika njia ya kurudi mpaka nchi ya Yuda. Ukifuatilia maandiko hapa kwa ufupi, utaona wakati wanaendelea mbele, Biblia inasema kisha Naomi akawaambia wakweze, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema au waliofariki na mimi pia. Hawa mabinti walikuwa ni wema sana, waliwatendea mema watoto wake huyu mama waliokuwa wamefariki, na yeye walimtendea mema. Sasa na Bwana awatendee mema pia kama mlivyonilipa. Hapa kwa namna ya kukaa na wakwe, kama mlivyonilipa na Mungu awalipe hivyo. Lakini angalia mstari wa 9, Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani mwa mumewe. Huyu mama aliamini, Naomi aliamini. Nisikilize, sikilize. Naomi aliamini, na nitazame mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu. Naomi aliamini raha imo ndani ya familia. Yeye alifiwa kupata hiyo raha, lakini anaamini kwamba raha imo ndani. Mwanzoni amewabariki kwa nyumba za uzazi wao, mwende Mungu, lakini baadaye mstari wa 9, Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani mwa mumewe. Baraka ya mahusiano. Nitafundisha vijana muelewe kwamba ukichomoa tu ukavusha tu unajipatia shida. Kuna baraka ya mahusiano inaachiliwa na mzazi na mwenye mamlaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, kisha akawabusu nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia la sivyo, lakini turudi hapa. Ukiendelea mbele wanamsiwa waende naye, akasema hata ingekuwa leo usiku Mungu angefungua tumbo nisingeweza kusubiri. Akasema ni vigumu kwangu kuliko kwenu, mwendeni. Mmoja ambaye ni Ruthu aliyekuwa ameolewa na mtoto wake mmoja akakataa. Orpa akambusu akaondoka. Ruthu akang'ang'ana naye, alimwambia maneno magumu sana, akamwambiaje? Usinisini kuache. Anasema maneno hayo, soma katika ule mstari wa 16. Naye Ruthu akasema, usinisini kuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda na wewe utakaa, ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na ukisoma Mungu hapa ni Mungu herufi kubwa. Lakini wakati anawaaga kule anasema mwende kwa miungu yenu, kwa Mungu wenu na watu wenu. Mungu ile Mungu ndogo. Huyu Ruthu anaamua Mungu wa Israeli awe Mungu wake. Ndugu yangu uliokoka na muamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Katika eneo la mahusiano, Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa mahusiano. Kama ni jioni ni wapi hujapata, usiwe na wasiwasi. Tafundisha huku mbele nikwambie. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Ndiye aliyesema sio vyema mtu awe peke yake. Haijalishi wanasema unaimba sauti ya ngapi, huu nimefika saa ngapi. Mungu ni mwaminifu. Mimi nayeongea mbele yako ilikuwa naitwa senior bachelor.
Senior bachelor. Yaani kwenye group la wanafunzi ambao tulisoma nao chuo, nilikuwa nimekuwa nimepitiliza, wananiita senior bachelor. Wewe unaitwa senior bachelor. Alipoambiwa Sara kwamba atapata mtoto, Sara mwenyewe akacheka. Akasema hivi, katika uzee wangu nitamzalia mwana wangu mtoto. Sara naye akacheka. Malaika alipomuuliza akasema, mimi sikucheka. Malaika akasema, ulicheka. Ibrahim mwenyewe alipoambiwa akapiga akasujudu anacheka. Anasema hii katika nani alijua kwamba Sara atanipatia mke, atanipatia mtoto? Baadaye na Sara alicheka akasema kila asikia atacheka. Ndio maana akamuita Isaka, maana yake kicheko. Sasa fikiria, uzee unarejeshwa na mtoto. Uzee urejeshwa na mtoto. Mtoto anaweza kuwa mjukuu. Ndio maana hapa Naomi anacheka, anafurahi. Akamchukua mtoto Obedi aliyezaliwa na Ruthu, akamweka kifuani pake, alizaliwa na Ruthu, akawa mlezi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wana walisema atakaye kuangalia katika uzee wako, atakaye kurejezea uhai. Mnaweza kuona katika Biblia watu ambao walimaliza na uzee. Nampenda Yusufu kati akiwa pale Misri, wakati mzee wake mzee Yakobo amezeeka ajiwezi, akaenda na watoto wake. Waziri mkuu anaenda kumuinamia baba yake na watoto wake, ili watoto wake aweze kuwabariki. Anaweka mbele yake, anamwekea wajukuu ili awabariki. Kwa nini? Alifundishwa. Alifundishwa. Alifundishwa Yusufu. Malezi haya alilelewa kwamba wazee wana mibaraka, baba ana mibaraka. Nitakuja kuonyesha huko baadaye. Ana vijana hiyo inatufanya tusipojua vijana wanapiga cross wanauaua ovyo, nitakwambia kuna baraka wa mahusiano tunapata wakati gani, nitakwambia. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa wazazi, na wasiini sana, fundisheni mahusiano. Na kuomba sasa, kwa sababu kipindi kijacho nitasema na vijana moja kwa moja. Nitasema na vijana moja kwa moja. Mruhusu kijana wako afuatilie TV yetu Sibuka. Mruhusu asikilize Lindi FM 87.5. Mungu akubariki sana. Ngoja niweze kuomba. E Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa mtazamaji wangu ambaye anafuatilia kipindi hiki, anayefuatilia TV yetu Sibuka. Asante Mungu kwa msikilizaji wangu wa Lindi FM 87.5 anayefuatilia kipindi hiki kwa kusikiliza. Mbariki kila moja, e Mungu. Mfalme mkuu, bado tuna talanta, bado tuna kete mikononi mwetu, bado tuna uzao, e Mungu. Hatujachelewa, tusaidie. Waliokwisha kuchelewa ambao wanaugulia maumivu ya watoto wao na familia zao, wape neema wazazi wangu hao. Wasaidie e Mungu. Unaweza kujibu, unaweza kusaidia. Lakini Mungu napenda tufundishe na tukiomba tuombe ili waelekee kwenye uelekeo mzuri. Basi wasaidie wale Bwana ambao bado wana kete kama Yakobo alivyokuwa kama kete ya mwisho katika mkono wa Rebeka. Tusaidie Mungu. Wabariki watumishi wako. Nibariki kanisa lako la EAGT. Nisaidie Mungu na mbariki mchungaji wangu Dr. Winifrida James. Tupe neema tena wakati ujao katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mpaka wakati ujao. Jumamosi saa 10:30 kipindi kinarudiwa, usisahau. Na namba yangu ya simu inapita hapo kwenye screen, unaweza kutoa maoni. Asante rafiki yangu kutoka Njombe, kutoka Mtwara na wote kutoka kwenye kona za nchi, kutoka kanisa la TAG pale Kigoma. Mungu akubariki. Ulikuwa ukifuatilia TV yetu hii na unasema vipindi vinakutia moyo. Mungu akubariki sana. Amen. Mpaka wakati ujao. Mwalimu Justus anakusalimu kutoka Bukoba. Asante.
EAGT.